Kwema? Ah, di nini sasa? Nini sasa?
Kwa hiyo nione, unanipita tu nione.
Sisi nimeshakusalimia au unataka uharibu
Huu mguu wako.
mguu wangu?
Eh.
Yaani kivipi?
Kwa sababu simu zangu saizi upokei, message unijibu. Nimesema nakufuata huko kwa nyumbani kwako. Kwa ndo nimekuja.
Wewe acha masiala. Yaani hapo ndo ulikuwa unakuja nyumbani kwangu?
Eh? Unashangaa? Nilikuwa nakufuata kwako ndio.
Wewe Didi, Didi.
Hey.
Unajua unanitafutia matatizo.
Hivi unajua jinsi gani nilivyokumisi?
Ah.
Au kiasi gani nilivyokumisi?
Acha bana mambo yako ya kishenzi kishenzi bana wewe.
Hey. Hapa sio mambo ya kishenzi shenzi. Nimekumisi mwenzangu. Unaona umenifungia vioo tu. Chwa! Tinted kali. Nimekumisi, nilikuwa nakufuata nyumbani kwako.
Sasa Shadia, Hivi unataka kuniambia wewe hujui huu ni mwezi gani, uelewi kinachoendelea au wewe kwenye dunia wewe haupo?
Najua, naelewa. Kwa hiyo nikusaidie nini? Mimi nimekumisi, we mpenzi wangu.
Sawa umenimisi, lakini unajua kabisa si tupo kwenye kipindi gani? Sisi tupo kwenye kipindi cha toba hiki. Sasa wewe unataka kuleta mambo gani ya ajabu?
Yaani wewe Jei, hiyo toba ndo nakumbuka leo kuiomba hiyo toba. Muda wote huo unachuma dhambi na mimi, muda wote tunalisakanya sasa tunalisakanya rumba. Ukaoni kama dhambi. Ila mwezi mmoja ndo kuja kuona kama leo ni dhambi, si ndio?
Na acha mambo yako ya ajabu bwana.
Hey.
We naambie wewe ulikuwa unataka nini? Mimi ujue nilikuwa naondoka hivi nipitie hivi baadaye niende msikitini.
Sina kingine cha kutaka kwako zaidi ya kutaka penzi kwako.
Wewe Didi.
Ndio mimi mkono mjini.
Didi ujue unaleta habari za ajabu.
Hivi hapo kuna habari gani za ajabu? Ina maana siku zote tunafanya mambo ya ajabu. Leo ndio tufanye nini hivi? Kwa hiyo ndio mambo ya ajabu mimi kwambia nataka penzi lako wewe sasa hivi.
Ah, mimi nimefunga bwana. Astaghfirullah. Yaani una
Haina shida, ukifungulia tunaonana leo.
Alafu Shadia, Kwanza kwa nini wewe ufungi? Hem, tuanzie hapo.
Mimi sifungi. Shauri yako, jidanganye hivyo hivyo. Utashangaa mimi unakuta peponi unaenda motoni. Kujikuta unajishaua.
Sasa kama unafunga, kwa nini unakuja unataka kuharibu funga za watu kwa maneno ya ajabu?
Hivi kuna neno gani hapa la ajabu niloliongea mimi? Kukwambia nataka penzi lako ndio neno la ajabu.
Alafu ulivyokuwa una akili nzuri, kumbe hiyo nia yako ndio ulikuwa unataka uje mpaka nyumbani. Kwa hiyo uje mpaka nyumbani watu wangekuchukuliaje?
Wanichukuliaje? Nataka nije nyumbani kwako kwa huyo mkeo. Huyo mke wako. Nije huko nikutoe humo ndani kwa huyo mke wako, alafu twende tukafanye mambo yetu.
Hey.
Maana unanikera. Simu zangu ushike, message ujibu. Unifaa kama unione, yaani unanipotezea tu ya nakuona tu.
Sasa nani Shadia, mimi na wewe ni maawala. Sawa bwana? Na ndo maisha tuliojichagulia eh?
Hapo vizuri umeenda kwenye point. Ndio maisha tuliyofanyaje?
Tuliojichagulia.
Tuliojichagulia. Na haya maisha ndio tunayoendeleza. Haijalishi iwe nini iwe nini. Tuna njia hiyo hiyo moja.
Sawa, lakini huu ni mwezi wa toba, hem niache kidogo mimi nikae na mke wangu.
Ndio maisha tuliochagua ya mimi na wewe kuwa mahawala. Tuende hivyo hivyo. Hizo dhambi unakuja kuziona leo.
Sasa mpaka mwezi mtukufu jamani, mwezi wa kutubu.
Kwa hiyo kipindi unanitongoza mimi unanitaka mimi niwe hawala yako, ulikuwa huoni kama mwezi mtukufu. Kwanza sikia, wewe umeoa, mimi ni hawala yako, mimi ni mchepuko.
Yeah.
Hiyo dhambi ipo tu siku zote. Kwa nini usinge, yaani toka siku nyingi kwa nini usifanye hivi sasa hivi eti ndio mwezi mmoja? Kwa hiyo sasa hivi unataka utubu, alafu mwezi ukisha tuendelee uchume dhambi zingine. Baba, hey, mimi ndo dhambi yenyewe. Nimekuganda sikuachi.
Sasa hebu nielewe kitu kimoja. Unajua wewe unataka kuleta utata au vipi bwana? Kwa sasa hivi mimi na wewe hatujahalalishwa. Angalau ungesubiri mambo yanavyozidi kwenda.
Hey.
Je, kama nataka kuja kukuoa eh?
Mimi na wewe tuna muda gani?
Ah,
Mimi na wewe tuna muda gani?
usi unaenda mwaka wa pili?
Mwaka wa pili. Siku zote hizo jitambua kama mimi na wewe tuhalalishwe. Ila leo ndo mimi na wewe tuhalalishwe.
Ah.
Wewe ulishachagua dhambi, utaendelea kuwa kwenye dhambi tu.
Vitu vinataka process D.
Hey.
Vitu vinataka process. Huu mwezi wa kutubu, mimi natubu nakaa na mke wangu kidogo angalau na mimi dhambi zangu zipunguzike.
Hey.
Sasa wewe unataka mimi
We je, unijui? We unijui. Nakwambia hey.
sasa mimi kwa na wewe hilo jambo la mimi naharibu funga yangu bwana. Mimi sasa hivi nipo kwenye funga bwana.
Ungekuwa unajua je, ungejituliza usingekuwa na mimi, ungejituliza kwa mke wako. Nakwambia je, mimi na yeye alijaisha.
Ah. Acha bwana mambo ya ajabu.
Tutaona je, huu mfungo huumalizi salama. Nakuja huko huko kwa mke wako, afu kitaeleweka mimi na yeye nani zaidi.
Sawa. Njoo basi tuongee, njoo.
Sitaki.
Njoo di. Mama huyo.
Aya, unasemaje? Oh, umekubali?
Yaani mimi nilichokuwa naomba. Action. Yaani mimi nilichokuwa naomba, umeona? Kwanza usije nyumbani. Usije kabisa kuniharibia kwa mke wangu. Umeona? Uje kugombana kipindi kama hichi cha mfungo inakuwa dhambi, umeona? Alafu mimi nitakuwa namkosea yule bidada. Umeona? Mimi nipo katika process za kuandaa wewe mke tuhalalishwe. Sawa bwana. Baada hapo mbona tunaishi free? Umesoma eh? Kipindi kweli wewe ndio unashindwa kuvumilia siku 30, yani unashindwa kuvumilia wiki mbili, yani unashindwa kuvumilia hivi hivi siku kadhaa hivi kweli jamani, eh? Tusitende dhambi. Mimi nakuwa na
Sikiliza, nisikilize tena kwa makini na maneno yangu ya kuingia kwenye kichwa chako. Unanielewa? Ukitaka mimi nikufuate unachokitaka wewe. Cha kwanza, sitaki nje kwa mkeo. Cha kwanza nataka huduma zangu zote unihudumie mimi, kuanzia kula kwangu asubuhi mpaka usiku, kuuma kwangu nikiumwa, kila kitu ambacho kinanihusu mimi. Maana si umejifanya mpaka umeacha kila kitu kunihudumia. Nataka urudi kunihudumia kama zamani.
Sasa kidini mimi nikiwa nakupa wewe hela napo nakuwa na chuma dhambi, mimi funga zangu nakuwa nazitupa hivyo bwana di bwana.
Hivi dhambi ngapi umezitenda wewe? Kumbe unielewi wewe, kumbe bado akili yako haijakukaa sawa. Sasa sikiliza, huu mwezi umalizi je kwa mkeo.
Ah, yani basi sawa mimi nitakuwa nakupa mama huyo. Funga hii mbona imekuwaje? Kwanza nimepata mchepuko kama huyu ana vurugu namna hii. Kanishika shika hapa.